Chino Kidd alianza kuhaso kitambo enzi hizo za Fiesta. Ni maneno ya Mr. T Touch, ambapo Mr. T Touch anasema kama na wewe ulikuwa ni mmoja kati ya mtu ambaye ulikuwa hujui kama msanii Chino Kidd ameanza kujitafuta miaka ya hivi karibuni, basi Mr. T Touch huyu hapa anatusanua kwa Chino Kidd ameanza haso zake enzi za Fiesta miaka 2012, ambapo Mr. T Touch anasema mafanikio alionayo Chino Kidd ni kwamba ni Mwenyezi Mungu kambariki, mafanikio yamekuwa haraka kivipi? Kwani wengi wamekuwa wakihoji mafanikio ambayo anayapata Chino Kidd kwa hivi karibuni ambayo yanaonekana ni haraka, kwa kudai kwamba kwani Chino Kidd unadai kwamba wewe leo hii ana mafanikio. Unajua Chino yupo enzi za Fiesta miaka 2012 ndiyo alianza kuhaso zake, huku mwaka 2012 yupo anadensi toka kipindi hicho na kina Rich Mavoko wanatoka hadi leo. Yani wakati Rich Mavoko anatoka, basi Chino Kidd ndio aliweza kuweza kuwepo kipindi hicho akiwa anadensi, tofauti na wengi ambao tunahisi mpaka sasa ameanza juzi tu. Anadai kwamba kinachowashangaza ni nini mafanikio yake kama mtu alianza hiyo 2012 ndicho kipindi ambacho walio wengi walikuwa shuleni. Sasa leo unamshangaeje? Anamiliki renji, majumba, ni vitu vya kawaida kwake kwa kuwa haso zake zilianza kitambo sana. Mr. T Touch akaweza kujitolea mfano kwamba mimi natengeneza hiti toka mwaka 2012, kutoka mwaka 2011. Leo hii ukiona nina kitu fulani au nina jumba la thamani utashangaa nini? Sio haso zangu nimezionyesha, mafanikio yangu yameonekana kutokana na haso ambazo niliweza kuzifanya. Aliweza kuzungumza Mr. T Touch ambaye alikuwa anazungumzia jinsi gani ambavyo wengi wamekuwa wakishangazwa na mafanikio yalikuja kwa haraka ya Chino Kidd, ambapo wengi wanadai kwamba yamekuja haraka mno kwa kuwa haso zake amezianza juzi, kwa kudai kwamba Chino sio mtoto mdogo. Alianza haso zake toka miaka ya 2012 kipindi hicho cha Fiesta, wakati akina Rich Mavoko wanatoka kwenye mziki, lakini hadi leo hii yupo na ndio maana amehaso sana, haso zake zilianza hapo. Kwa hiyo wengi wasishangae mafanikio yake. Hivyo mtu ambaye ameanza kwa muda mrefu kiasi hicho, huwezi kushangaa mafanikio yake. Ukiona anaendesha magari makali kama Range, anakuwa na majumba makali, basi mtu huyo anakuwa ametoka mbali kama ilivyo kwa Chino Kidd, huku akidai kwamba wengi wanashangaa. Hizo ni neema tu zina Mungu anakupa na unapata. Kwa hiyo kisiwashangaze kitu chochote, kila mmoja asubirie, kwa sababu neema hizo zipo na Mungu, sio kwamba kuna njia ya mkato ambayo mtu anaweza kuitumia. Aliweza kuzungumza Mr. T Touch. Mr. T Touch ambaye ni producer nguli wa hapa Tanzania aliweza kufunguka hivyo kwa jinsi gani ambavyo anamfahamu Chino Kidd, tofauti na wengi ambavyo tulikuwa tunamfahamu tulikijua kwamba haso zake zimeanza miaka ya hivi karibuni.